The data is not lying, and one of the things that we are really struggling with is new infection. The second thing, na unajua madaktari hawananga aibu, naweza sema kitu ingine mshtuke mshangae, eish, hiyo jina imetoka kwa mdomo, sorry, on a lighter note. The second thing that you're struggling with is the gender-based violence, and the third is mistimed pregnancy. You could be in campus and you don't want to get pregnant. Yes, you're not a teenager, but at that time, did you want really to get pregnant? Madam, tunaelewa? So this is what we are capacity building, because Daktari is guiding. You could be wanting to go to Muingo Maju and then you're pregnant. You didn't really time for this pregnancy. So we are here to guide you. And of course, the last one is mental health and in alignment to drug and substance abuse. And before I get to addiction, I want to bring to attention that for management issue, or rather the clinical side, we categorize drugs into four categories. Number one, they are what we call the depressants, where alcohol is part of them. There's what we call barbiturates, but because of time, maybe we'll not go to that. There's what we call hallucinogens. Or hizi hallucinogens, umesikia mjamaa ama dema anakwambia, nilivuta hiyo kitu nikaanza kuona vitu zangu. Umesikia hiyo jina? They are hallucinating. So we categorize them into hallucinogens. They are cannabis, they are cocaine, they are different types of drugs. And then they are stimulants. Wale watu wanashangaanga, kwa nini mtu wa jaba anafuanga usiku? Umejiuliza mbona mtu wa jaba anafuanga nguo usiku? Kwa nini anafuanga nguo usiku? Eh? Kameshika, si ndio? Kana kuanga kameshika, and it stimulates everything in you, including sex. Sex is a topic in our class, so we'll not be limited to talk about it. Mtu wa hii daktari hatasikia. Mtu amekula jaba anapiganga mechi serious. Si ndio? Prolonged, yes, it's a disorder. Prolonged, remember, the prolongment of sex doesn't mean it's enjoyable, right? Anaweza kuwa stimulated mpaka aache, unashangaa mjamani mnoma, wapi? He's sick. Inakataa kukaa mheshimiwa. He's knowing. Inakataa kukuja. Hiyo kitu anasemea hata mimi sijui, but inakataa kukuja. The stimulation comes with everything. Wanafua nguo usiku, wanalima usiku, wanaosha kila pahali, and you are like, no mtu ni active. No, the brain is stimulating, including their heart rate. Everything. Hata ukimpima pressure by that time, everything is high. Their BP, their pulse, everything iko juu. And lastly, the narcotics and the opioids. Hizi ni diazepam, wale watu wa kwenda macosmos, zile tunawapea hospitali, unajifanya uko mgonjwa na in real sense you are an addict for these drugs. And addiction comes with 5 stages. Please note, 5 stages. The first stage, na najua sisi wote tunaweza kuwa tuko hapa, we are social humans, right? The first stage is called experimental stage. Kuna ile siku ya kwanza, hebu kumbusha mind yako. Kuna ile siku ya kwanza ulionja kapombe, ulisikiaje? Ulisikia utamu? Ulisikia vibaya? The first stage anyway, it's called experimental stage. Everybody has ever tried that stage kwa wale wametumia drugs. Ni ile siku ya kwanza kama mjamaa umetoka shule, umekutana na Muri anakuambia, si upige hii moja, si upige hii moshi. That day. And for some addicts, it starts there. The second stage, we call it social stage. Without knowing, you're just doing it socially. Ni aje uko wapi? Na kama uko free, nimemaliza form. Is this for social? Hauna any other issue. You're just doing it for social. And the third stage, which we are not careful, but we are there almost as Kenyans, it's called habitual stage. The habitual stage, it just becomes an habit. Ni Friday. Mheshimiwa, umemaliza nini? Mwalimu, umetoka class. Daktari, niaje shift yako inaisha 6. It's an habit. We formed an habit because it's on a Friday, lazima tupatane joint. Umeget? Sisi kama madaktari na mimi kama social human, doesn't mean hata mimi sina mtu anaweza niambia umetoka job. We don't really struggle with those 3 stages, so long as you're doing them with how we want it to do it. And that is why we have the WHO recommendation of how you're going to take alcohol, ama how you're supposed to do, but we'll discuss that because of time. Sasa the fourth stage, it's called instrumental. And if there's anyone here who is in the instrumental stage, you should see me. I'll not leave immediately. Instrumental stages inamaanisha you are an instrument.
Anaongea juu yako eh? Si unajijua?
The fourth stage, it's called an instrumental stage. An instrument ni kama drum. Kama haujatoa lock, hauwezi funza. Do you know such people? Kama haujakunywa kitu, you cannot even go to class. Kama wewe ni student, kama hujaiva, huwezi elewa mwalimu anasema nini. You're already an instrument to this drug, and there is nothing that you can do. The drug has given you that chance. Sasa you are becoming a slave. And of course now you go to the last stage. So for us, we intervene at any given stages, but for the third and the fourth, for the fourth and the fifth stage, the fifth stage is what Daktari had told me to talk about, but I wanted us to start somewhere. The fifth stage now is what is called addiction. And in addiction, you are not able to perform any duty. Now you are a slave already. Tuko pamoja? And in this addiction, how will you realize uko addicted? How will I know enyewe si uko poa? How am I addicted to this drug? Number one, there's what we call tolerance. Ulikuwa unapiga base, unapiga bia mbili, lakini siku hizi bia mbili hata usikia. Umekaa na mtu akwambia, mbili tu. Eh? Kitambo ulikuwa unapiga mbili, unatingika. Lakini sasa hii mbili unaekanga before waiter afike pale umwambie, "Oya, rudi, kuja." Ushamaliza. Tolerance. You're taking more than you used to and with no effect. Kama ulikuwa unakunywa, wanaita mzinga. Kama ulikuwa unakunywa mzinga ya half, unakuta unamalizaga moja full na unaenda home. Wewe ni wale watu wa kuuliza home. Yaani hiyo kitu ndio imefanya ulewe. Kama wewe uko hapo, wewe ni wangu tu. Si ndio? Unasikia vile wanasema we. The next thing is dependence. You are really dependent on this drug. However much you try, it is part of you. And of course there are other factors, but not know ability, yani ile kujituma. You really want to struggle and you even make wishes of how you live with this drug, but you're not able. Umesikia mtu akisema the following day, "Aki pombe nimewacha." Umesikia watu? "Mimi pombe na vitu za shetani nimewacha." But akipiga ile kona tu hivi, akwambia, "If you die, you die." Si ndio? So you even wish, kuna ile tunaita cage, cut down. Unajaribu kabisa. Hakuna kitu unataka. Hutaki hata kuona pombe, but the urge is too big. Including inakulimit kuperform social skills. You're not able to marry. You're not able to finish school. You're not even able to attend social places. Kuna mtu mwenye ako hapa alikuwa ameitiwa job kama hii, but ameblack pahali. Si ndio? Anaamka saa 6 anasema, "Kaka, kaka, kaka, kulikuwa na event hapa Bomas." You're not able to perform skills. But that is the effect of addiction. However, there is a good gospel. If you are addicted now, what are we supposed to do? It is not life. It is not, I mean, the end of the life. Number one, addiction is an illness. Just like anything other illness, just like diabetic, there is hypertension. We have to acknowledge, na kuna kuanga na stigma ya mental health. Sasa nikiuliza ni nani ameikuwa na shida ya mental health, you're not likely to raise up your hands. But how many people do you think wako na issues za mental health hapa? Si ni wengi? I was telling my clients, siku hizi wenda wazimu, or rather wagonjwa wa akili, we call them, hawatoangi nguo, wanakuanga wamepiga suti polite. Safi, akifika pale unasikia amefanya suicide. Right. See, there are people who behave very well, you cannot even know. But when they just get out there, so in case you feel now, I am there, of course with those symptoms that I've said because of time, accept number one, it is a condition. In event you're not able to identify, because in mental health, there is what we call insight. Insight is ability to understand yourself. Vile ukiwa na malaria unasikia joto, you vomit. In event you're not able to understand, please, the people who are close to you, can they know that huyu hakuwa anakaa hivi but ameanza kuchange? So we have both preventive and treatment. Preventive ni hizi utakuja tukupe counseling, remember for the first stages, and of course kwa hizo drugs zote nimesema hakuna yenye haina tiba. We have what we call treatment of substance use disorders. Ziko. So sisi tutakutibu, but you also have a role to play. Number one, company, youth. Wale watu tunashinda na wao. Ebu imagine Umesema, and it's so hard to stop. Umesema hautakunywa tena. Ukitoka tu hivi, unapita base, unakuta beshte yako sasa ndo wameitisha mzinga baridi. Eh? Nacheza. Kwanza wao wanakuita. Hiyo siku sijui shetani anatokaga wapi. Ni wao wanakupigia simu uko na umewaambia. So at times even the people that we associate with, the environment that we stay, where we stay, tunaishi wapi? Ni sawa hatuwezi hama, but do you have somewhere at least you can hibernate as you look for solution for yourself? Okay, thank you.
Okay. Tumpigie makofi. Sasa wewe umeona mtu hapa yuko na hiyo shida ya drugs hapa, ukiangalia, sio ni expert. Unaweza kuangalia masikio vile ilivyo, ukaona huyu tumuisolate, baadaye tuongee naye. Unaonaje namna kama ule na ule na ule pale, kuna mmoja pale unaona, lakini wakuone baadaye. And she'll also prepare for us a document which will also enlighten us, because the reason you're here as leaders is not just for you.
Wanione baadaye.
This is information that you need to take back to our people. Umangwacha? We're empowering you as a leader. Don't keep it to yourself. If you're in trouble, get treatment first. Alafu, you take the message to. Tumpigie makofi tafadhali. Thank you very much. Thank you very much. Asante sana. Give us your number, please.
All right. For the youth, we have a TikTok page. You can follow us on Vijana Tubonge Health. We'll be, yes.
Vijana Tubonge Health.
And for my contact is 0712 244 503. I think it's clear. Thank you.
Rudia tena. Kuna jamaa hapa anatafuta bibi, naona anaandika na fujo sana.
0712 244 503. Jefflin Mwendwa.
Mwitwe Mwendo.
Mwendwa. Nyene mumelo but ntwaitwe ni Mukamba. So I'm yours. Mimi ni wenu.
Ni witu.
Simnipigie hata makofi shuali kwa kuchagua Mkamba.
Ewa, hours. Ewa.
Thank you.
Asante. Thank you, Mwendwa. Thank you very much. I think now we have reached a nice place now. Transition.